So utapokea message kama hii yenye link ya how to register kwa HFM. Utabonyeza hiyo link, itakupeleka kwenye a fresh page which itakusaidia katika kuregister information zako zote kwa ajili ya account ya forex. So the first thing you have to verify kwamba you're human, kama link zingine zote uta verify. To take some time, lakini hiyo ina depend na connection yako ya internet. So utapata verification successful, then itakupeleka kwenye page ya HFM where you accept hapo and continue. Utaweka email yako au namba ya simu. Kwa sasa mimi nitatumia email, na make sure unatumia email ambayo inapatikana, maana utatumiwa OTP kuconfirm na kuverify hiyo email. So mimi niliandika eliteforex44@gmail.com. Utaweka password ambayo hiyo password lazima iwe na kama maelekezo hapo chini, ifuate maelekezo hapo chini kwamba namba zako unazotumia ziwe kati ya 8 na 15, kuwe kuna uppercase na lowercase na at least namba moja na special character. Nitaonyesha mfano. Yeah. You see hapo nimeweka lowercase, nimeweka uppercase, nimeweka special character na nimeweka namba kuanzia 8 mpaka 15. Then nitabonyeza continue. Ukitaka uta save password, ukitaka never au not now, lakini pia utarudi kwenye email yako au namba ya simu uliyoandika, utapata OTP ambazo hizo OTP utazijaza hapo, ni namba 6. Kama hapo anavyojaza 57 88 24, utakuweza continue. Then your account is ready. Kwa you use that link imeandikwa click here, where utaenda kujaza taarifa zako zingine, kwa mfano jina lako, tarehe yako kuzaliwa. Page itakuwa kama hivyo, profile details. Kwa utaweka your first name kama identity document yako, kwa maana utafika sehemu ambayo utabidi uweke labda kitambulisho cha taifa, kitambulisho cha passport au driving license. Kwa make sure jina lako linafanana na kitambulisho chako na taarifa zingine zote, hata tarehe ya kuzaliwa ifanane na kitambulisho. Ukimaliza hapo, USD itakwambia uconfirm kwamba wewe sio USD. Then ukisha confirm itakuja page kama hii ambayo itaonyesha pale kwenye upande wa menu mistari mitatu. Utaweza kubonyeza kwenye mistari mitatu, uta complete registration. Maana umeona hapo pembeni kuna hiko kidude kimeandikwa pending, maana yake haijakamilika in full. So utabonyeza, utaenda kuandika address zako. Kwa mfano kama hapa mimi nitaandika Kinondoni. Hiyo address ya pili ni optional, so sio lazima ujaze chochote. Utaenda kwenye town city, utaandika Dar es Salaam. Kama maeneo yetu hayanaga postal au zip code, so unaweza kuandika 1 2 3 4 5. Then uka select investor profile, ukaandika ni female, kama ni male utaandika male, utaandika estimated net worth yako, education yako umefikia wapi, employment status, source of funds zako ni nini, ni saving, ni salary, unaweza ukabonyeza kokote, inheritance, government support, familia or other, unaweza ukaandika. Umetusikia kupitia wapi, utaweza ukaandika kwamba umekuwa referred by Elite au umekuwa referred by a friend au umetuona wapi online. Yes, and hapo kwenye experience in trading utaandika kama beginner kwa sababu ni beginner. Then ukimaliza ita save. Then itakuonyesha page nyingine ambayo unaweza inakuuliza jinsi gani uta deposit funds zako, hizo $100 au $50 ambayo unataka kulipa. So utasema all, unaweza uka deposit kwa kutumia mobile transfer, kwa kutumia banks. Kwa utabonyeza all kama ilivyokuwa hapo, then uta proceed. Ukiclick pale all, proceed. Shusha chini. Then utaweka how much amount unataka ku deposit at the beginning, kama ni 150,000, kama ni 200,000, kama ni 50,000. Then utaweka, utasema deposit, itakupeleka straight kwenye mobile apps ambazo tunazo Tanzania, Airtel Money.
M-Pesa, Mixx by Yas ambayo itakufanya ufanye malipo kirahisi. Ukimaliza hapo unaweza ukalipa muda huo au ukasubiria later. Unaweza kuverify account yako pale pale kwenye yale maboksi manne ndo na verify account yako. Hapa sasa ndo utakapoenda kuupload vitambulisho vyako, kama una kitambulisho cha NIDA, kama una leseni, kama una passport, then hii ndio itakusaidia kuupload hapa ili waweze kuverify information zako. Kwa kama unavyoona hiyo page inakuonesha provide identity document, kwa uwe nayo kwenye either in form of picture, data privacy na accept, then unachagua hapo kati ya driving license, ID card au passport. Mimi nitachagua passport, then uta continue, uta upload passport yako hapo na utamaliza.